Yes, bwana, leo ni tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2021, siku ya wapendanao. Hii ndo Love Campaign. Tumefika Morogoro baada ya kutoka Dar es Salaam. Kama ulivyoliona vibe lilikuwa ni kubwa sana. Hivi sasa nyuma yangu kama unavyoona, kuna watu wengine ambao wa Morogoro. Kwenye gari kuna watu wa Dar es Salaam, lakini pia tumeweza kukutana na watu wa Morogoro pia baada ya sisi kutoka Dar es Salaam. Wana yapi kuniambia, wana yapi kuzungumza. Nimekutana na mmoja dada hapa amevaa amependeza. Mambo mzima.
Poa mama. Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Glory Royemam.
Glory?
Royemam.
Glory Mam. Haya wewe. Okay, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wao wapo katika hii Love Campaign.
Yes.
Ni umetokea mkoa gani, wa hapa hapa Morogoro?
Nimetokea hapa Morogoro. Nashukuru sana kwa hii program. Tunafurahi sana kwa sababu tunaonyesha upendo. Ni upendo wa kiungu, ni upendo ulio mzuri, hata Mungu mwenyewe anafurahi.
Watu wa Dar es Salaam wamekuja na bonge moja la vibe. Sijajua Morogoro mmejipanga vipi?
Morogoro tumejipanga vya kutosha kwenda kuwatia moyo wenzetu ambao wana shida, ambao hawana wazazi, ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, tunaenda kuwatia moyo. Amina.
Nashukuru sana. Bwana, watu ni wengi kama unavyoona, watu ni wengi, hawa ni watu wa Morogoro. Baada ya wamekutana na watu wa Dar es Salaam, mambo ni mengi, time ni chache. BonaTV bado tuko hapa tukukujuza yale yote ambayo yanaendelea katika Love Campaign. Tunaenda kuipeleka upendo wetu siku ya leo kwa watoto yatima na watu wasiojiweza. Watu wanaangalia majina yao na vitu kama hizo, lakini kuna watu wengine, ma brother hapa, ma gentleman. Bwana, mambo vipi mzee baba?
Shwari mwana, kama kawa.
Kawa. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wapo kwenye Love Campaign.
Yeah, sema nipo kama mwandishi wa habari.
Kama mwandishi.
Yeah.
Okay, nashukuru sana. Bwana, kuna waandishi pia baada usifikiri tu watu wapo tu hawa hawa, lakini pia waandishi wa habari wamefika hapa. Kutana na dada hapa. Dada, mambo mzima?
Safi, habari. Mzima wa afya.
Unaitwa nani?
Naitwa Neema.
Neema. Ningependa kufahamu Neema, umetokea hapa hapa Morogoro au umetokea mkoa gani?
Nimetokea hapa Morogoro.
Watu wa Dar es Salaam wamekuja na bonge moja la vibe. Sijui jua watu wa Morogoro mmejipanga vipi?
Tumejipanga vizuri sana, tuko vizuri mno. Tulikuwa tumewasubiri kwa hamu sana.
Mmejiandaaje labda kwenda kuonyesha hii love yenu kwa watoto yatima na vitu kama hizo?
Kwa kweli tumejiandaa vizuri sana. Tuna zawadi nyingi kwenda kuonyesha upendo wetu kwa hao watoto. Tunawakaribisha na watu wengine wenye moyo wa kutoa, waje pia watoe kwa ajili ya watoto hawa, maana watoto wanatamani upendo wa hali ya juu sana.
Bana, kama ulivyowasikia wenyewe, bado tuko Morogoro, mji kasoro bahari. Tuko hapa BonaTV kukujuza yale yote ambayo yanaendelea. Hii ni safari ya MC Pilipili ambapo yeye mwenyewe ameandaa hii kampeni yake ambayo inaitwa Love Campaign, ambayo inaenda kuwasaidia watoto yatima na watu ambao wasiojiweza. Endelea kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi, ila usiache kushare, kucomment na kulike pia. On the MRC nilikuwa ni Mswazi Mswahili. Leo niko Morogoro nafanya mambo yangu. Nyuma ya kamera yuko mwanangu Maestro. Endelea kujoin na sisi kwa mengi sana yanayojiri hapa Morogoro. Asante sana. Ciao.
Mimi ninajisikia mimi na mama yangu na mke wangu tuende tukakate keki na watoto wahitaji. Na sijui Mungu alimsukumaje yeye. Mimi sikuwa nakijua hichi kituo, lakini ni huyu dada alikitafuta, na yeye akaandaa chakula, akaandaa kila kitu. Sisi tuliingia hapa na tulikuja kukata keki. Na nakumbuka kati ya siku zote ambazo mama yangu alinikataza kulia, siku zote toka nimezaliwa, kila sehemu niliposhikwa na hisia, mama alisema usilie. Lakini tukiwa tumekaa hapa na mama yangu na mke wangu, nilipoona watoto hawa katika uhitaji wao, nilipoanza kulia, ndio sehemu pekee Ambayo mama yangu aliniambia, mwanangu lia. Hata mimi nimeshangaa kuwaona katika wingi wao. Na ukiangalia ile clip ambayo nairusha mara kwa mara, mama yangu ndio sehemu pekee, sehemu zote alinikataza kulia. Nyumbani na hiyo nalilia kitu chochote cha jambo lolote, aliniambia usilie, lakini kwa watoto hawa ndio sehemu pekee aliniambia, mwanangu, kwa hawa ninakuruhusu ulie, lia kadri unavyoweza. Na mama yangu alipofariki, wengi mnajua historia ya mama yangu alipofariki. Nilipokuwa nyumbani niliona siku moja aliniandikia, miaka kama 5 iliyopita, aliniandikia message. Sisi kwetu tuko kama watano, lakini mimi tu aliniandikia message ya ukurasa mmoja. Akaniwekea mstari akasema, mwanangu umegusa moyo wa Mungu. Akaweka mstari wa upendo, upendo uvumilia, upendo ufanya hichi, upendo ufanya hichi. Na kisha akaelezea, ninakumbuka ulipokuwa form 3 ulikuwa unaenda hospitali ya General kwenda kuombea wagonjwa. Ulipokuwa form 4 ulienda katika hospitali kuombea wagonjwa na uliwapa pesa zako. Na nakumbuka nilikuwa natumia 10,000, 5,000 na wapa wagonjwa, na nilikuwa nikiingia katika wodi ya General Hospital, hospitali ya mkoa wa Dodoma, natafuta wagonjwa ambao hawana watu wa kuwaona. Kuna wagonjwa katika mahospitali ambao watu wamewaweka, wamewatelekeza. Nilikuwa nafika na washuhudia kuhusu Yesu Kristo, na wapa labda 2,000, labda 5,000, nafanya mwenyewe. Nilikuta mama yangu ameandika katika hiyo paragraph, akaeleza uligusa moyo wa Mungu, ulionyesha upendo kwa watu hospitali, ulikuwa unatoka saa 12, ulienda kuonyesha upendo kwa watoto yatima, ulionyesha upendo kwa watu wasiojiweza. Ninaomba usiache. Ninaomba usiache. Na mimi nilipochukua na kuangalia ile mama alipofariki, niliona nina huo msukumo. Na ndugu zangu, nilijua ya kwamba sasa hivi siwezi kufanya mwenyewe tena. Lakini niliposhirikisha Watanzania, ndugu zangu Watanzania, mmenishangaza kwa jinsi mlivyofanya. Ninaungana na baba yangu anasema utaona sijui wezi, sijui wachawi, sijui nini, lakini wapo watu wema kati ya Watanzania. Na watu wema hao ni nyinyi hapa. Ni nyinyi mliochanga, ni nyinyi mliotoa 500, mliotoa 1000, mliotoa 6,000. Wako watu waliotoa nguo. Ndugu zangu, kuna watu wako Iringa wamekusanya nguo, wameweka kwenye begi, wametuma, wamegharamia. Wako watu wameitikia wito kutoka Musoma, wametuma sabuni. Wako watu kutoka Kigoma wametuma sabuni. Wako watu kutoka Mbeya. Na ndio maana nilisema kwanza, hii sio ya MC Pilipili, ni love campaign, kampeni ya upendo ya Watanzania wenyewe, wanafanya kwa watoto wao wenyewe. Na hicho ndicho kikubwa ambacho nataka nikiache, ya kwamba sisi tutakapoonyesha upendo kwa watu wetu wenyewe, ndio tutaonyesha upendo kwa Mungu mwenyewe. Yesu Kristo alipokuwa anaondoka, aliwaambia wanafunzi wake, watu watawajua ninyi kuwa ni wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Nashukuru tena na tena. Mimi nitawakilisha hii bahasha ya upendo. Hiki ni zile sadaka zenu ambazo wametoa Tanzania wote. Tumepokea michango mbalimbali kutoka nchi nzima ya Tanzania. Kwa kweli tunasema asante na hatukutegemea kwa moyo wenu wa upendo. Kama mume wangu alivyosema, Love Campaign ni ya Watanzania wote. Na kweli tumeona watu walivyojitolea mbalimbali. Tumepokea vitu vingi sana, watu wameleta mchele kilo 2, kilo 1, na vyote tumevileta kama vilivyo. Watu wametuma 1000, 2000 na zaidi. Watu wamejitolea, lakini unaona kabisa watu wana moyo wa kujitolea. Kwa kweli hebu tuwapigie makofi kwa kweli watu kama hao. Amina. Watu wa pili pia kujipigia makofi. Sisi ambao tumeweza kufika siku ya leo, wana Love Campaign tumeweza kufika, tumevaa matisheti yetu, tumependeza. Tujipigie makofi matatu. Na haraka jamani, makofi matatu ya nguvu. Asanteni sana.
God is love. So hizi ni baadhi ya zawadi ambazo MC Pilipili ameweza kuziwakilisha leo pamoja na timu yake nzima ya Love Campaign, God is Love. Hii ni kauli yao mbiu ambayo wanasema Love Campaign, God is Love. So hiyo ni timu nzima ya MC Pilipili na wamekuja kukabidhi zawadi kwenye kituo cha Amani Center kama unavyoona mpenzi mtazamaji wa Bona TV. Hii ni love ambayo anayo MC Pilipili kwa watoto hawa ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, kwa sababu hata yeye mwenyewe sasa hivi ameshaondokewa na wazazi wake. Kwa hiyo ameona siku ya leo ya Valentine Day kuwakilisha upendo wake kwa watu ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Kama unavyoona kuna unga, kuna mchele, kuna mafuta, kuna maji, kuna sabuni. Hii yote ni kwa ajili ya love kwa watoto wa kituo cha Morogoro ambacho tumeweza kufika. Tumetoka Dar es Salaam tumefika Morogoro. Kwa hiyo ni kampeni ya upendo ambayo MC Pilipili ameweza kuionyesha.
Ndugu zangu, hizi ni moja ya zawadi za upendo za Watanzania wenyewe za kwanza ambazo wamezitoa kwa ajili ya kituo cha watoto wa Amani Center Morogoro. Na mimi mzee nimetumika kama daraja. Mimi mwenyewe nimechangia tu, yani ni mtu ambaye nilitoa na nikachangia tu kama mtu mwingine alivyochangia, lakini nimetumia ukurasa wangu, nimetumia nafasi kwa ajili ya marafiki wote wa karibu nchi nzima ambao wamejitokeza, na mimi nawashukuru sana sana sana. Hapa tuko na nguo, zipo sukari, upo unga, ziko sabuni za jamaa, zipo vitu tofauti tofauti. Nashukuru kuna sabuni za magadi, kuna mchele, kuna mafuta, kuna maharage, kuna viatu. Yaani mzigo huu ni mzito, nguo kutoka sehemu tofauti tofauti. Watanzania tunawashukuru sana sana sana. Huo ndio upendo wa kweli, kwamba kila mmoja ajione anahusika. Kumuunga mkono Rais wetu John Pombe Magufuli ni kuwasaidia Watanzania wenzetu. Sio kila jambo unasema kwamba serikali itafanya, wewe ndio serikali yenyewe. Asanteni sana Watanzania na wana Love Campaign Tanzania nzima. Kwa hivyo ninaomba nikukabidhi hivi vyote ni kwa ajili yenu. Sasa nikukaribishe kwa ajili ya shukrani, uwashukuru Watanzania waliofanya na wana Love Campaign Tanzania nzima.
Hivi. Kwa nafasi hii napenda nitoe shukrani za dhati kabisa kwa niaba ya watoto hawa wanaolelewa na kituo hiki cha Amani, ambao kwa kweli wana changamoto nyingi sana, zikiwepo changamoto ambazo za vyote ambavyo mmevileta hapa: changamoto ya chakula, changamoto ya mavazi, changamoto ya matibabu na vitu vingi kama hivi. Napenda kutoa shukrani ya dhati kabisa kwanza kwako MC Pilipili, ambaye ndio uliongoza kitu hiki na ukawafungua macho wa Tanzania kuona shida iliyopo katika kituo hiki. Wewe umekuwa kama ni mwanga tu, wewe umekuwa kama ni tochi tu ambao umetusaidia ili watu waweze kutuona, ili watu waweze kutoa walichokuwa nacho watusaidie. Tunakushukuru sana na Mungu aendelee kukubariki. Lakini kama ungewaangaza wakaona wasiitikie, kisingefanyika kitu. Nachukua nafasi hii kuwashukuru Watanzania wote, kwanza wale wanaotufahamu kwa kupitia wewe kwamba kipo kituo cha Amani hapa Morogoro kinachoshughulikia na kujali haki ya watoto hawa na kuwasaidia kwa mahitaji yao ambayo wasingeyapata mahali pengine ila hapa. Tunapenda kukushukuru kwa kutoa taarifa hiyo, na wale wote waliopata habari hizi bado tunatoa mwaliko kwamba watoto hawa ni wengi sana, bado sisi hatuwezi kuwasaidia wote, lakini kama Watanzania watatuunga mkono tunaweza tukasaidia wengi iwezekanavyo. Tunawashukuru sana wale wote ambao wametoa michango hii. Kila mtu ametoa kwa jinsi ya uwezo wake. Wanasema mkono unakuna pale unapofikia. Kila anipofikia mtu hapa kakuna katoa hiki kilichoko hapa. Tunawashukuru sana sana sana, kwani mmeonyesha upendo kweli kabisa wa kimungu. Sikukuu ya wapendanao leo imejidhihirisha sio kibinadamu, Lakini imejidhihirisha kwa upendo ambao Kristu mwenyewe alisema, pendaneni kama mimi nilivyowapenda ninyi. Maana yake kuwapenda watu si kwa sababu ya sura zao, mavazi zao, hela yao, lakini ubinadamu uliomo ndani yao. Na nyinyi mmeuona ubinadamu uliopo ndani ya watoto hawa, mmemuona Mungu katika sura ya watoto hawa, na mkaamua kuja kumtolea sadaka yeye ambaye anahitaji mahitaji haya kwa watoto hawa, nao waweze kufurahi kama wengine wanavyofurahi, waweze kupendwa kama wengine wanavyopenda kupendwa. Hawajaona sura nzuri kama hizi za vijana na warembo, wamekuja kuwaona, ingawa hawawezi kusema, lakini leo wanatabasamu la ndani la mioyo yao. Nasema asanteni sana, Mungu awabariki, awarudishie chote mlichokitoa mara.
Mwangalie, mwambie I love you so much. Leo ni siku ya mwambie tena, mgeukie, mwambie tena.
I love you so much.
I love you so much. Sasa hiyo I love you so much naomba uiseme huku unakosa kosa nguvu kidogo. Maana I love you so much hauisemi kama unataka mkopo. I love you so much. I love you so much. Aya, mgeukie jirani yako. I love you so much. Oh. Mungu ameniinulia mama wengine wengi katikati yenu. Ndio maana nikiwaona ninyi wakubwa kwa wadogo, ninaona kama mama yangu bado yuko hai. Wote mnaponiangalia, mnaponijali, mnaponihurumia, mnaponitazama, mnapofanya kwa ajili ya watoto hawa, ninaona mama bado yuko hai. Na ndio maana nilisema kwa mama Bakita kwamba mara yangu ya kwanza mimi kuja, nilikuja katika kituo cha Amani ambacho tulitafutiwa na dada Jeni. Na tulipofika pale nilikuja na mama yangu mzazi na nilikuja na mke wangu mpenzi. Na tulifika pale tukawaona watoto wale, tukalia, tukaguswa, tukakata keki pamoja nao, tukafurahi pamoja nao. Na hata alipoondoka, moja kati ya kitu ambacho aliniachia akiwa amekiandika kwenye frame kama hichi, alisema usiache kufanya hivi. Aliorodhesha vitu ambavyo nilikuwa ninavifanya nilipokuwa kijana mdogo. Sio kama ambavyo nyinyi ndugu zangu wa SUA mmekuja mmefanya, that's very nice. Lakini nilipokuwa sekondari, nilipokuwa form 3, nilikuwa ninaenda katika hospitali ya General Hospital, hospitali ya mkoa, na kuombea wagonjwa na kuwasaidia kwa kidogo nilicho nacho, 2000, 3000. Mama yangu alihifadhi moyoni mwake. Hata kama hamna mtu anajua mambo mazuri ambayo unafanya, mama yako anayajua. Mama yako anapojua mazuri uliyoyafanya, Mungu anajua na Mungu anayaona. Na ndio maana hata sauti ya mama alipoandika na kusema mwanangu usiache kufanya vile, ilikuwa ni kama sauti hata yeye baada ya kuondoka kujirudia masikioni. Na ndio mwanzo wa kusema tuizae love campaign. Na nilikuja kwa kusaidiwa na dada Jeni, nikaja kufanya mazungumzo na mama yangu Mama Bakita. Akaniambia historia ya kusisimua. Nikamwambia kabla nilikuwa ninamheshimu, of course bado naendelea kumheshimu Mama Teresa, ambaye kwa ndugu zangu wa Roman Catholic mnamjua Mama Teresa mtakatifu. Mama Teresa. Achana Mama Maria. Mama Teresa, si ndio? Wa Calcutta. Teresa wa Calcutta. Huyo yuko huko India. Maisha yake yamegusa watu wengine waliokuwa maskini. Tumemcelebrate. Nimeweza kuweka picha yake. Wale watu wa Dodoma, ukiwa unaenda Msalato, unaenda chuo cha mipango, unakuta kuna kituo cha Mama Teresa kule. Sasa hivi tuna celebrate Mama Teresa wa kwetu, mtu Mtanzania mwenzetu ambaye ana upendo bila tamaa yoyote ya kusema atawatumia watoto kama mtaji, lakini upendo wa Mungu ulio ndani yake akafanya nao. Na ndio maana miaka 3 amelala katika mbavu za mbwa. Wako watu ambao wanaanzisha vituo kama hivi na kutamani kupata watu wengine ili watengeneze pesa, lakini mama huyu alianza kufanya kwa upendo. Na hicho alichokifanya huyu mama ndio natamani kituambukize sisi wote tukiwa bado vijana. Ndugu zangu, tuondoke na hichi katika mioyo yetu. Tuzae wakina mama Bakita wengi mioyoni mwetu. Mama ana siku zake za kuishi duniani, siku moja ataondoka, lakini tukiwa na mama Bakita wengi tutasambaa Tanzania nzima na kila sehemu tukigusa watu wasiojiweza ambao hao bado wapo, lakini sisi tunabeba upendo wa Yesu mioyoni mwetu, upendo wa Mungu mioyoni mwetu kwenda kuwagusa watu wengine.
Ndio maana namshukuru Mungu. Tusimame tu hivyo tunamalizia sasa hivi kwa Yesu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Love Campaign ambayo tumeianzisha. Nikasema mama yangu ameondoka, niwaombe Watanzania nione kama watajitokeza. Nimeshangaa kwa Watanzania wengi mliojitokeza. Tena Watanzania wakubwa, wako wanasheria hapa, wako walimu, wako wahasibu, wako wanachuo kama ninyi wasua hapa, wako vijana wadogo ambao wamejitokeza, wako watu ambao wanaimba kutoka sehemu tofauti tofauti, saa 11 wamejitokeza kwa ajili hiyo. Ndugu zangu, Mungu awabariki sana. Kila mlichokifanya hata kidogo ambacho hakijaonwa na mtu, Mungu amekiona. Na mimi ninawaambia kabisa kwa dhati, Mungu anajua. Mimi na ninyi hatufahamiani vizuri, lakini Mungu anawafahamu vyema. Mimi sijui mwaka huu umepanga kitu gani. Mema haya tunayoyafanya mwanzo wa mwaka, tunatoa sadaka ya mwaka mzima. Kila mmoja kwa analolihitaji atalipata katika mwaka huu, kadri ambavyo amejitolea kwa ajili ya watoto hawa katika kidogo hichi. Mungu awabariki sana. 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 Wote mliopo hapa na hata mnaotuangalia katika vyombo vya habari, mliotuma hata shilingi 500, mliotuma 1000, mliotoa sabuni, mliotuma nguo kutoka mikoani, mliotuma sabuni za unga na vitu tofauti tofauti. Mungu awabariki sana. Mmefanya kwa ajili ya watoto. Na kadri mtakavyowafurahisha watoto hawa, Mungu anakwenda kuwafurahisha na ninyi katika mwaka huu. Kadri mtakavyogusa maisha ya watoto hawa, Mungu atakwenda kugusa maisha ya watoto wenu katika mwaka huu.